Taarifa kwa umma. Watuhumiwa 125 wakamatwa kwa makosa mbalimbali mkoani Shinyanga. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kutoa taarifa kuhusu mafanikio ya misako na operesheni mbalimbali kuanzia mwezi Juni tarehe 27, 2025 hadi mwezi Julai 22, 2025, zikiwa na lengo la kubaini na kuzuia uhalifu pamoja na kuwakamata watuhumiwa wa makosa ya kihalifu. Katika operesheni hizo, jumla ya watuhumiwa 125 walikamatwa pamoja na vielelezo mbalimbali ambavyo ni dawa za kulevya aina ya bangi gramu 2261, pombe ya moshi lita 142, mirungi kilogramu 29, bajaji moja, runinga 7, mabati 16, nondo vipande 17, vipande vinne, vitanda vinne, redio 8 pamoja na pikipiki 22 ambazo baadhi ni mali za wizi na nyingine hazina usajili. Jeshi la Polisi linaendelea na operesheni hizo kwa lengo la kuhakikisha jamii inakuwa salama dhidi ya vitendo vya uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, Jeshi la Polisi mahakamani tumefanikiwa kupeleka jumla ya kesi 25 na kesi hizo zimepata mafanikio. Zilizopata mafanikio ni kesi 25 kati ya zile nyingi ambazo tulipeleka kama ifuatavyo. Kesi mbili za kulawiti, washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha maisha jela. Kesi mbili za kubaka, washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kesi tano za kuvunja nyumba usiku na kuiba, washtakiwa watano wamehukumiwa kifungo cha miezi 2 mpaka miaka 4 jela. Kesi nane za wizi, washtakiwa 21 wamehukumiwa kifungo cha miezi 2 mpaka miaka 3 jela. Kesi mbili za kujeruhi, washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Kesi nne za shambulio la kudhuru mwili, washtakiwa 9 wamehukumiwa kifungo cha miezi 2 mpaka miezi 6 jela, na kesi mbili za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, washtakiwa wanne wamehukumiwa kifungo cha miezi 3 mpaka miezi 6 jela. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limeendelea na operesheni mbalimbali. Madereva watatu wamefungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 3 kila mmoja kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendo kasi zaidi ya kilomita 80 katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Shinyanga. Madereva hao walikamatwa wakiendesha gari kwa kasi ya kilomita 100, 101, 118 kwa mfululizo. Vile vile, upande wa utoaji elimu, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanya jumla mikutano 64, uelimishaji kwa wananchi, wadau, madereva wa magari na pikipiki, vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye nyumba za ibada, mashuleni na vituo vya maegesho ya magari, yani stendi. Elimu hiyo imetolewa kupitia vyombo vya habari pamoja na kuwafikia wahusika moja kwa moja, jambo ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa makosa ya ukatili wa kijinsia na uhalifu baada ya wananchi kupata uelewa wa kutosha. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi kwa kuendelea kupokea elimu inayotolewa kupitia ushirikiano madhubuti ili kuhakikisha usalama wa mkoa unaendelea kuwa shwari. Pia linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutii sheria za nchi, kanuni na taratibu.